Asante sana. Sasa nimewapata VIWAWA, niko na VIWAWA Mapendo.
Daima.
Mapendo.
Daima.
Asante sana. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Frank Noge, Parokia Malaika Gabrieli Mbagala Kuu.
Unatokea parokia gani? Asante. Na mwenzangu?
Naitwa Dorini, natokea parokia ya Gabrieli Malaika Mkuu, Mbagala Kuu.
Asante. Sasa nyinyi wote mmefika kwenye warsha. Adhimisho la misa takatifu mmeliona. Kama vijana mnaongeleaje warsha hii iliyofanyika hapa uwanja wa Taifa?
Tumejifunza vitu vingi kuhusu VIWAWA na tunatakiwa tukajifunze katika VIWAWA wenzetu, tuwafundishe baadhi ya vitu tulivyojifunza huku.
Sawa, VIWAWA wenzako ambao wako huko Mbagala, nini utaenda kuwaambia kikubwa ulichojifunza kwenye warsha hii? Lakini kuna misa takatifu imeanza, lakini kuna semina pia zilikuwa zinaendelea. Unawapa ujumbe gani? Lakini na wewe pia ukawe balozi wa kuambia huko.
Sawa na vijana wa huko ambao hawajafika, tunaambia kwamba tumejifunza tumfuate Mtume Paulo, tufanye vitu vingi na pia tusiwe na vikwazo vya kuinjilisha Injili. Tumejifunza mengi katika semina hii, wakiambiwa wafike, wasiwe na vikwazo, waachane na mambo mengine, waje kufuata semina wapate vitu vizuri.
Kwa nyinyi wote mnawahakikishia mtakuwa mabalozi wazuri huko Mbagala kwenye warsha?
Ndiyo.
Ndio.
Asante sana. Basi nini maoni yenu? Lakini mwishoni kabisa nimeambiwa kuna mtanange wa mechi itafanyika hapa kati ya mapadri na walei. Wewe unavyoona nani atafungwa?
Mapadri.
Watafungwa bao ngapi mapadri?
Mawili.
Mawili. Asante sana. Basi naomba niwashukuru sana VIWAWA kutoka Mbagala Kuu. Naomba niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante. Asante sana. Sasa nimelipata jopo la VIWAWA. Mapendo.
Daima.
Mapendo. Asante sana. Hawa ni VIWAWA kutoka parokia gani?
Parokia Mtume Yohane na Mwinjili Tegeta.
Parokia Mtume Yohana na Mwinjili Tegeta. Kaka.
Mimi kutokea parokia ya Mtakatifu Ambrose Tagaste.
Asante sana. Sasa nyinyi kama VIWAWA kwa pamoja, warsha leo tarehe 29 hapa Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mmejifunza nini? Na nini kikubwa kutoka kwenye ibada ya misa mlichokipata leo mpaka kwenye semina hizi? Karibu.
Kwanza nimefurahi sana na nimefarijika sana, na ni kitu ambacho kwa kweli kimetufanya sisi vijana tuweze kusimama, kwa sababu Baba Askofu ameweza kufungua vichwa vyetu kwa ufahamu, yaani kutupambanua zaidi, na tumejifunza vitu vingi. Kwanza ametupa mifano mikubwa sana ya watakatifu waliowahi kupita kipindi cha nyuma, mfano kama Mtakatifu Paulo ambavyo aliweza kuendesha na kuinjilisha Injili katika baadhi ya yani tuseme alipitia changamoto nyingi, lakini ameonesha uwezo ambao kwamba Mungu aliweza kumpa kupitia yeye akaweza kuinjilisha katika maeneo mbalimbali. Na tunafurahi sana kwamba sisi kama vijana imeona kutupa nafasi sana kufuatana na teknolojia ya kisasa iliyopo sasa hivi, kutumia vifaa vya mitandao kwa kuweza kuinjilisha na kueneza neno la Mungu na kutupa nguvu sana katika kutekeleza na kufanya yale Mungu ambaye tunapaswa kuyatenda kama vijana. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tumeweza kupata nafasi kama hii kuja katika viwanja hivi vya taifa. Ameweza kutufundisha vitu vingi, ameweza kushauri vitu vingi na ameweza kutupa maono mengi mbele yetu ambayo tunatakiwa tufanye kama vijana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kitu ambacho ameweza kukitenda leo, kitatupa mwanga na sisi tukwenda kufanya yale ambayo Mtakatifu Paulo aliweza kuyafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumefarijika sana. Tumejifunza mengi kupitia ibada ya misa ambayo imetolewa hapo uwanjani, ambayo imeweza kutupa mwanga na kutufanya na sisi kuona kwamba na sisi vijana tuna wajibu wa kulitumikia kanisa, tuna wajibu wa kueneza Injili na tuna wajibu wa kufanya yale Mungu ambayo yanatupasa tuyatende kama vijana. Asante sana.
Asante sana. Nini maoni yenu kwa vijana hasa waliokuwa maparokiani waliokosa warsha hii?
Maoni yetu ni kwamba pindi mtakapokuwa mnasikia matamasha kama haya, msikae nyumbani, natakiwa muje muhudhurie, kwa sababu unaweza unapata kitu tofauti kuliko kukaa nyumbani. Kwa hiyo lazima utumie muda wako kuja sehemu kama hizi za kiibada, kujiweka karibu na Mungu kuliko kukaa nyumbani na kwenda katika masuala ya anasa.
Asante sana. Lakini leo pia hapa nimeambiwa kuna mtanange mkubwa kati ya mapadri na walei. Wewe mshabiki wa nani kati ya mapadri na walei?
Kwa upande wangu mimi ni mshabiki wa mapadri kwa sababu katika hiyo jumuiya ya mapadri kuna padri anayotokea katika parokia yangu mimi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitashabikia upande wa mapadri.
Wewe unavyoona nani atashinda kati yao?
Kati ya wawili mimi nategemea timu ya mapadri ishinde.
Asante sana. Basi naomba niwashukuru VIWAWA wote kwa ujumla kwa ushirikiano wenu mkubwa. Mungu azidi kuwabariki na mkaitangaze Injili ambayo Baba Askofu ameisisitiza. Asante sana.